Wale tumepea bunduki hapa.
Kwingineko, Rais William Ruto na mwenzake wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa wameongoza mazungumzo ya kusaka amani ya mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC katika ikulu hapa Nairobi. Ruto ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Mnangagwa ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC waliitisha mkutano huo kuangazia hatua zilizopigwa kwenye mazungumzo ya Nairobi na Luanda yaliyoongozwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na aliyekuwa Rais wa Nigeria Olusegun Obasanjo. Ruto amesema jumuiya hizo mbili zimejitolea kushirikiana na washiriki wengine katika kupatikana kwa suluhu ya kudumu ya mzozo kwenye maeneo hayo ya mashariki ya DRC.
Luanda and any other initiative into one coherent process on the situation in Eastern DRC. We have also merged not just the structure, we have also merged the terms of reference, and we have also merged the secretariats and provided for a coherent mechanism of putting together the necessary resources so that any actor who wants to participate in this exercise now knows where to take any other initiative. And also, whenever we need any resources, and whoever is willing to participate in this process by way of contributing resources of whatever nature, now have a coherent mechanism under the Africa Union with one secretariat to be able to undertake this process. This process is not in any way competing or in conflict with the other processes in Doha and Washington. In fact, we believe with this process now, the Washington Agreement or Peace Accord and the agreement in Qatar find a mechanism of alignment with the African-led process, find a place of facilitating coordination and implementation in the process that has now been merged into the African process. And now we have an opportunity as Africa and with the participation of the international community to provide the necessary mechanism for the resolution of the challenges that we have, humanitarian, security, and all other matters, including the serious issues of root causes of the problem in Eastern DRC that will see the final resolution of this process using dialogue as an instrument. And as has been said,